Kila we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba, Nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapa?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi BWAKILA?
Sasa kupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We BWAKILA, uko wapi?
Amjomba. Oh, mwatio nyumbani.
Hebu rudi shule bwana.
Shule si nimekwambia ada walimu wametufukuza.
Mimi nimeshaongea na mwalimu wako amenielewa, nenda kaendelea na masomo.
Mwalimu yupi huyo mwenye kijogo?
Nimeongea na mwalimu mkuu.
Yupi?
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu wapo wawili, kuna msaidizi na mkuu.
Mimi nimeongea na mkuu kabisa, mwalimu Ngulo.
Sasa mimi ndo walionifukuza, mimi alionifukuza si mwalimu msaidizi.
Jamani, msaidizi naye nimeongea naye wote.
Mwalimu Kimwasa.
Wote wameniambia mwambie arudi aendelee na masomo.
Kwani shule ile ya serikali ya private?
Ile si serikali.
Serikali gani haina msimamo? Mtu mshamfukuza mnataka mumrudishe. Mwalimu Ngulo ndo maongea naye?
Eh.
Hiyo ndo maana hana kichogo.
93.7 EFM Tabora, Tabora.
Shikamoo.
Marahaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Mi nataka niwahi bagia ujue.
Bagia? Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka. Anko.
Niambie.
Eti furufuru kabisa. Mimi na miaka mingapi mimi?
Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Halo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious BWAKILA.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo sawa.
Mkude.
Sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensary hichi.
Sasa uko unafanya nini?
Si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensary mara moja.
Sasa amekuachia wewe unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Yo. Mpaka muda huu nimeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu? Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Na mgonjwa wa pili?
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
Ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja umu. Mara kavua nguo kabaki unyama kabisa. Kapanda juu ya meza. Uliza wewe vipi? Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume. Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
93.7 EFM.
BWAKILA.
Mjomba.
Kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Makaburini? Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu? Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Hasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?